Kuna chuma kinashuka hapa mjini Dallas, Marekani. Kuna huyu mchizi ambaye anaitwa Sidrak, ila sisi tutamuita Sidi kwa ufupi. Amekuja hapa jijini mahususi kwa ajili ya show za muziki. Koze ni mwanamuziki pia, na pia ni maarufu sana mjini Lagos, Nigeria. Wakati yupo nje anasubiri gari, kuna mdada akasogea karibu yake. Hivi naweza kupata angalau no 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 no, siwezi kupiga picha, samahani. Mchizi akajichenga kinamna hiyo. Mdada akamshangaa sana, akaamua naye ajichenge tu. Sasa mida baadaye, wakati mchizi anapata kahwa, akaomba elekezo mgahawa wa Kinigeria. Mchizi akamwambia mdada pale kona ni Mnigeria, anaweza kukuelekeza. Kabida sogea akae karibu naye. Jina langu naitwa Sidi, no picture. Mchizi ndo akagundua kama ndo yule mdada ambaye alikutana naye kule airport. Mchizi akasema nilikuwa siku vizuri, nilikuwa nakimbia mashabiki wangu. Mdada akashangaa sana, kwani wewe ni nani? Mchizi kabida ajitambulishe kama ni msanii kutoka Nigeria, ni maarufu sana. Mdada akawa anamshangaa sana kwa hamjui huyu mshikaji, kwa sababu yeye anaishi Marekani sana kuliko Nigeria, na hata ngoma za Nigeria hazijui kabisa. Huyu mdada anaitwa Amelia. Nilisahau kuweza kukutambulisha mwanzo. Kabidi hauwezi kujuana kati ya Sidi na Amelia. Akatengeneza na ukaribu pia, ikawa anatembea huko na kule mpaka akawa penzi kabisa. Na mchizi akawa anaishi kwa Amelia na akawa anakitupia kila siku. Hii ni recap ya Love Amelia. Full movie utaipata kwenye channel ya Omol Oboli TV. Link ipo hapo kwenye description. Sasa kuna hii siku mchizi akanamsikilizia magoma Amelia ili azipende ngoma zake. Amelia alikuwa anafurahia ukaribu na mchizi. Mchizi akirudi kuperform muziki anakuja pia kuperform chumbani. Tena zile show za kibabe kabisa. Mchizi akakaa na Amelia mpaka siku zake za kukaa pale Dallas Marekani zikaisha. Maana alikuwa na siku 10 tu za kukaa Marekani. Amelia akamchukua mpaka airport. Chuma ikanyanyua tena kutoka Dallas Marekani mpaka mjini Lagos. Huku Lagos mchizi kumbe ana familia yake kabisa. Na mke ambaye anaitwa Amelia na mtoto wa kike ambaye anaitwa Rita. Inaonekana ni familia ambayo ina furaha sana. Mchizi akafika nyumbani kwake akawa anacheza mtoto wake mchezo ya punda na nini. Ni baba fulani hivi ambaye anajali sana familia yake. Kumbe nje ya pazia na michepuko kibao. Mida baadaye anapigwa simu na Amelia. Anamuuliza kama kafika salama. Mchizi akasema yupo poa tu. Katikati ya maongezi yake akaingia mkewe. Mchizi kabida akate simu. Amelia akapiga tena. Kumbe mchizi namba Amelia kaiseva funky plug. Mkewe kabida aulize nani huyo. Mchizi akapoteza maneno kwa kumpiga minyoosho tu pale. Huku kwa Amelia akajaribu kumpigia mchizi na kumpigia sana, ila mchizi akahapokee kabisa simu. Kabida aache tu ujumbe, akipatikana basi atamtafuta. Hakujua kama kaachwa kwenye mataa kabisa na haiwezekani kama atakuja kumtafuta tena. Baada ya siku nyingi kupita, leo hii mchizi akapigwa simu na mkewe, akaagizwa baadhi ya nguo za mwanawe, ikabidi aingie tu shopping. Wakati anachagua nguo akamkuta mtu kama anamwangalia hivi, ila hakumuona, maana baada ya kujua tu anamwangalia kasepa. Na leo hii pia wakati yuko mall akamkuta mtu kama anafanana na Amelia, ila hakumuona sura, alimuona tu maeneo ya mgongo. Akapigiwa simu na Ray, kabida apotezee tu pale. Huyu mshikaji ambaye ni manager wa Sidi anaitwa Ray. Mchizi akaamua kufungukia Ray aliyojiri jijini Dallas Marekani, na anahisi kuwa mwanamke yupo hapa sasa hivi Nigeria. Kama mara mbili tayari kashaonana naye. Manager kichwa kikamuuma, inaweza kuharibu career nzima ya mchizi, na ukizingatia ameshaoa tayari na kalala na demu siku 10 zote mfululizo wakati alipokuwa Dallas Marekani. Mida kidogo mchizi akaenda kuonana na mkewe, akamkuta Amelia kule. Mchizi ilimpiga ya uso sana ile, na anatambulishwa kuwa ni mteja wa mkewe, kozi mkewe ni mwanasheria pia. Mchizi pale aliganda kwa sekunde kama kauona wa unyama mpaka kashtuliwa na mkewe, ila hayupo kabisa. Mida kidogo mchizi akaonana na Ray. Mkewe ni mzuri, ndiyo ni mzuri, na yupo hapa mjini. Ndiyo, nini? Nyamaza basi, namaanisha ni mteja wake mke wangu. Nini? Usiruki basi. Mchizi kabida ajichekeshe Emily asishtuke, ila bado kila kielezwa Ray anashtuka tu sana, ila hujichekesha tu Emily asishtuke. Sida akamwelezea tukio zima lilivyo. Mida ya usiku mchizi akarudi kwake na mkewe, akaa anamhoji mkewe kuhusu mteja wake mpya. Emily akasema yule mteja katoka mazake Marekani na kuja kumtafuta boyfriend wake huku ambaye kamkimbia. Sida akamtaka Emily kesi aachane nayo tu, ila Emily akasema madhali analipo mokoto, yeye kesi haiachi. Mchizi akamwelewa mkewe. Emily akamwomba namba ya Afang maana aliiona kwenye simu ya mumewe, itamsaidia kuifuatilia hiyo kesi, maana mteja wake alimwambia akimpata Afang kampata huyo mtu. Mchizi akamdanganya na kusema kashaifuta namba ya Afang zamani tu, kumbe mtu ambaye anamtafuta ni yeye mwenyewe. Itakuwaje sasa? Mchizi kabida mtafuta Amelia mke naye. Unafanya nini Nigeria? Nigeria ni nyumbani, najua kama ni kwenu. Umekuja kufanya biashara gani huku na mke wangu? Kumbe una mke, hukuniambia kama umeoa. Hukuniuliza ndio maana sikukwambia. Kwa hiyo kumbe kazi yako ni kuchezea hisia za watu. Sasa mimi nishakupenda kweli. Kwa hiyo mwache mkewe. Mchizi akakataa hilo jambo la kumwacha mkewe. Amelia akamwambia kama ana mimba yake pia. Mchizi akashangaa sana. Si tulitumia kinga? Niliichana kinga bila wewe kujua. Mchizi kichwa kikamuuma pale. Mchizi akamwomba demu ifyatue tu ile mimba kisha akasepa. Ikabidi aje muhadisie Ray. Ray akamlaumu sana mchizi kwa Kosa alofanya na wana album ambayo inatakiwa kuachiwa ili waingize hela. Sasa hiyo skendo itaharibu career nzima ya mchizi. Mida ya usiku wakati familia imekaa, Emily kaa anapekura begi la mwanae, mara SMS ikaingia kwa Sidi. Alikwapua mkoba mbio kwa mkewe, akamwambia atafanya yeye kazi za mtoto za shule. Mkewe akamwelewa, akamwachia tu mchizi afanye anachokitaka. Kumbe kwenye begi la mtoto kuna picha za utupu zake akiwa na Amelia. Zilimshtua sana, ikabidi ampigie simu amchimbe mikwala. Amelia akasema hilo ni trailer tu, mbona movie kamili nimekuja nayo kwa mkeo. Ikabidi mchizi atoke mbio akakapue zile picha, kuangalia hivi hazina ushahidi wowote ule. Alitaka kumrusha roho tu mchizi, akampa mkeo aziangalie tu zile picha. Amelia akasema hizo naona haziko vizuri, ila nitakuletea ambazo ziko vizuri zaidi, utamuona huyo muhusika vizuri. Kisha akasepa, mbona sikumbuki kama nilimpa address nyumbani kwangu? Amejuaje sasa? Atakuwa si mtu mzuri kwangu, labda ni cancel tu kesi yake. Mwisho umeweza kunisikiliza ombi langu nililokuambia. Emily akamwambia Sida azichome tu moto zile picha kabla mtoto hajaziona, maana zilikuwa ni picha za utupu kabisa. Mchizi akakubali kuweza kufanya hivyo. Sasa siku ya pili mchizi kabidi amtimbia Amelia. Sikujua kama utakuja, sisi sote ni watu wazima. Unahitaji nini kutoka kwangu? Je, unanipenda? Unazungumzia mapenzi? Nimekuwa na wewe ndani ya siku 10 tu. Mchizi akamchana kabisa kama hampendi, bali alikuwa anataka kumtumia tu. Ni kama wanaume wengine walivyo wanavyotaka kitu kwa mwanamke. Amelia akasema, naijua familia yako vizuri, kazi ya mkeo, skuli anayosoma mwanao, na hata wewe nakujua toka mwanzo, na yote nilipanga iwe hivi. Amelia akalia sana pale kwa mchizi kama anampenda sana, ila mchizi hakumsikiliza, akasipa zake tu. Kutoka nje anapokea simu kutoka kwa Ray kwamba kuna picha zinataka kuvujishwa za msanii, ila hajataja jina la msanii ni nani. Mchizi akashtuka tu kama ni yeye, ikabidi arudi tu kwa Amelia. Amelia akataka unyama tu upigwe basi, kisha atafute hizo picha zote na video. Mchizi kabidi apige unyama wa kweli kabisa. Baada ya mikunjo mingi, demu akaenda zake chooni. Mchizi akaanza kutafuta kama hakuna kamera nyingine zilizotegeshwa. Amelia akamfuma, akamwambia mimi sitategesha kamera yoyote chumbani, na akampa laptop kabisa afute kila kitu kwenye laptop asizidi kuwa na wasiwasi tu. Mchizi akachukua laptop akafuta, akaenda kumweleza Ray kama kila kitu kiko sawa, albamu iachiwe tu, hakuna tena skendo chafu ambayo itaharibu career yake nzima. Ila mchizi akaendelea kufanya makosa kwa kuendelea kuchepuka na Amelia. Na leo hii Amelia akamwomba mchizi aachane na mkewe. Sida akamake kuondoka mle ndani, maana hiyo sababu haitaki kabisa. Basi Amelia akamfuata Emily kama aendelee kuifuatilia ile kesi. Emily akagoma kabisa kuifuatilia ile kesi. Ikabidi Amelia asepe tu pale. Baada ya masiku kupita, leo hii mchizi anasikiliza magoma yake apate kuyatoa. Anapigwa simu na mkewe kama mtoto wake kapotea, na kuna mtu kaenda kumchukua shule kajitambulisha kama anafahamu, na kaonesha picha ya Sidi kabisa, ndipo akapoa mtoto. Kabidi aende hotelini ambao alikuwa anaonana naye, anaambiwa kama kashasepa zamani tu. Kabidi aweze kuchukua simu ampigie. Amelia akasema mtoto yuko naye ila atamwachia pindipo mchizi akiamua kumpa talaka mkewe, na hilo ndo jambo gumu sana mchizi kuweza kulifanya. Upande wa pili kwa Emily, wakati mwalimu anatoa maelekezo, Emily akamjua kama huyo mtu ni Amelia. Kabidi awape maelekezo askari ya kutosha anavyomjua Amelia ni nani. Mida baadaye akarudi nyumbani, anamwelekeza mchizi kwamba mtoto wao katekwa na Amelia. Mara simu ya Amelia ikaita, kumbe alopiga ni dada jambazi. Yeye shati lake ni lile lile tu, anataka talaka ipite, na yeye ndo ajarisi hilo jimbo. Na hapo Emily ndo akajua kwamba mumewe alimchiti na Amelia alipokuwa yupo Dallas Marekani. Emily alitoa povu nyingi sana, akasema yote ya moyoni. Kama miaka 4 nyuma mchizi alikuwa na chiti Pro Max, mpaka Emily akapata wazimu kabisa. Ikabidi aende kwa therapist ambaye ni Amelia akakae sawa, na leo hii pia akana chiti na huyo huyo ambaye ni therapist wake alomsaidia mwanzo, na sasa hivi atasaidiwa na nani? Mzozo ukawa mkubwa sana mle ndani, na akatakiwa mmoja aondoke mle ndani, ima ni Amelia ama ni Sidi. Sidi ikabidi aondoke yeye tu mle ndani, akalale studio kwake tu. Sasa wakati amepigwa simu na Amelia, Emily alikariri sauti akajua ni eneo gani yupo, ikabidi awapigie simu tu polisi. Na huku upande wa pili kwa mchizi naye wakati kalala akapigwa simu na Amelia, akaambiwa hizo karatasi za talaka aje nazo, atatumiwa location na pia aje peke yake tu. Mchizi akaelewa, akasema atakuja peke yake. Wakati Sidi yupo njiani, polisi walishafika eneo la tukio. Amelia akajua kama Sidi kamchoma kwa mapolisi, ikabidi ampigie simu na mwambie aseme tu kwa heri kwa binti yake, maana anaenda kumuua. Ila kabla ya kufanya lolote lile, askari wakamdaka, wakamtia kwenye karandinga, akaenda kujieleza kituoni. Huku nje Sidi anaonana na mkewe, ila hakutaka hata amshike mwanaye, akasepa naye. Ray akaja na habari mbaya zaidi kwamba albamu imezuiwa kwa sababu ya skendo yake na video tayari zimeshavuja za Baltazar. Mchizi akakosa pozi kabisa. Baada ya masiku mengi kupita, Ray akakutana na Emily, akauliza kwa nini albamu ya Sidi haijatoka. Ray akaeleza sababu zake pale, ila Emily akaona hizo si sababu za ngoma isichezwe.
Akamwambia tu vichupa lazima vitoke watu wavisikilize, kisha akasepa. Ikabidi arudi amueleze Sidi alichosema Emily. Basi bwana, baada ya wiki kadhaa mbele vichupa vimeachiwa na watu wameangalia sana tu, japo kuwa kwenye wazuri wabaya hawakosi. Kuna comment nyingi sana ambazo zikatokea mle ndani kutokana na skendo yake ya Baltazar. Mchizi kabidi atoke ende mpaka kwa Emily akampatie maokoto ya mafanikio ya nyimbo zao. Akaona labda atasamehewa akifanya hivyo, ila aliambulia patupu tu. Akapiga mpaka goti ila hakufua dafu, pia akaambulia patupu tu. Basi bwana, mchizi kabidi aondoke pale aende mpaka kwa Amelia Sero. Amelia kabidi afunguke ukweli wote kama alikuwa anamjua mchizi toka zamani tu, toka chipukizi mpaka kakua, na ni fani wake mkubwa sana, na kila show ambayo mchizi alikuwa anafanya Amelia alikuwa anakwenda pale kuweza kumwangalia, na pia alikuwa anamtumia SMS kwenye Insta ila alikuwa hajibu, jambo ambalo likamkera sana Amelia. Na Sidi naye akamwambia na yeye pia anamjua vizuri sana tu, kama alikuwa therapist ambaye kafukuzwa kazi mara 10 mfululizo kutokana na ugonjwa wake wa akili. Kisha mchizi akasepa, akamwacha Amelia akijipa moyo kama mchizi atarudi tu. Huku upande wa pili kwa Emily, mtoto wake anamdai baba yake, na Emily hataki kumsamehe kabisa Sidi kutokana na tabia yake ya kuchiti Pro Max imezidi kiwango kabisa. Sasa sijui kama atamsamehe ama vipi, ila hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa Love Amelia. Wanaume walio wengi sana hawawezi kutulia kwenye ndoa. Sijasema kama wote, ila ni wengi sana, kwa sababu tumeumbwa na matamanio makubwa sana, na ni jambo ambalo linatufanya sisi tu haturidhiki na mmoja. Ila kuna muda tukipata wake waadilifu inabidi tupunguze kuchiti. Hebu tupia maoni yako, umeonaje huu mzigo? Mimi hapa ni mtu poa kabisa, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Changabau Official. Na hii ni 071 Code. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kuwa kwanza kupata update za movie zetu kila siku pale tu tunapozidondosha. Asante sana na bye.